Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kam min labibin masha bizuri yanquluhu la yattaqi llahu la yakhsha min al-'ari yawaddu law annahu lilmar'i yuhlikuhu wa lam yanalhu siwa ithmin wa awzari. Law kulla kalbin awa alqamnahu hajara la asbaha as-sabru mithqala bidinari. Lakad hamdu ya Allahu kam shaddani wajdu lihamdika ijlalan laka ash-shukru walhamdu. Lakal hamdu innal qurba minka wasilatun ilayka wa amma al-bu'du ya sayyid al-hudu. Lakal hamdu wal aghsanu ma lam tusabbahat wa fahat wa insamu ridha hadhihi al-wardu. Amma ba'du, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala yujibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffara wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihat minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Wa yaqulu جل جلاله في سورة الزمر wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasema alhamdulillah, tumerudi tena katika kukumbushana. Kukumbushana ndiyo maisha yetu ya Waislamu kwa jumla na ndiyo uhai wetu. Uhai wa moyo ni kupata kilima cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufa kwa moyo ni kukosa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuharibika kwa mwili ni mwili ambao unaishi gofu, haumkumbuki Mwenyezi Mungu, haumtaji Mwenyezi Mungu, hauna habari na Mwenyezi Mungu. Huo ni mwili ambao ni gofu. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajibu wetu, ulazima wetu Waislamu, lazima tuambiane, anayetaka abebe, asiyotaka ayawaache, aache, lakini kwa kuwaacha kwake anayo hasara kubwa, kwa sababu akiyaacha amepuuza. Kupuuza anayo adhabu ya kupuuza na iqabu ya kupuuza. Leo tambihi yetu au mada yetu au maelezano yetu ambayo tutaelezana kwa dakika 20 au 25 30, tazungumza kufuru lwahabiyun jahluhum, kufuru alwahabiyun jahluhum, ukafiri wa mawahabi ni ujinga wao. Hiyo ndio mada yetu, kufuru lwahabiyun jahluhum, ukafiri wa mawahabi ni ujinga wao. Taeleza kufuru ni nini lughatan wa istilaha.
Yaani ule ukafiri wao ni ule ujinga wao, ujinga wao ndio ukafiri wao. Mawahabi ujinga wao ndio ukafiri wao, na ukafiri wao ndio ujinga wao. Hiyo ndio mada ya leo insha Allahu taala, kwa dakika ambazo tunazo tueleze kufru lughatan, maana al-kufri lughatan, maana ya ukafiri kilugha, yani kwa lugha ya Kiarabu, asitru wataghtiyatu, ni kustiri kitu umekistiri au umekiziba, umekifinika. Asitru kustiri, wataghtiyatu na kufinika. Alghitau ni kifiniko. Sitru lhaqi ni kuziba haki, ni kutotaka haki ijulikanwe, ndio maana sitru lhaq, hiyo ndio maana kufuru. Ndio maana yule akaitwa kafiri, kwa sababu haki haitaki, na kama haitaki afanya mbinu ile haki isijulikanwe. Haki huwa haipotei, lakini mwanadamu hufanya bidii ile haki isijulikanwe, isielewekanwe, isifahamike, lakini haki haipotei. Wa idha alhaqu jaa zala almirau, haki ikidhihiri au ikipatwa na mtu haki, zala almirau, huondoka ushindani. Inna albatila kana zahuqa, haika ubatilifu ama uovu huwa ni wenye kuondoka wakati haki ikidhihiri, wakati haki ikijulikana. Hiyo ni lughatan, ina maana mengi kilugha. Mfano, kafara zari'u albadhru ay ghatwahu, amefinika mkulima mbegu au amezika mkulima mbegu. Kafara zari'u albadhru, amefinika au amezika mkulima mbegu ndani ya ardhi. Ai ghatwahu, kuwa amefinika mbegu ndani ya ardhi mkulima. Wastilahan, istilaha maana yake shar'an, huwa adamu limani billahi wa rasulihi, ni kutokuwa na imani, ni kutokuwa na imani, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa rasulihi, na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sawaun kana bitakdhibi, sawasawa ikiwa ni kwa kumkadhibisha, kumkataa, au shakin, au kuwa na shaka raib, au juhudin, au kumpinga, kukataa, au nifaqin, au kuwa na unafiki. Unafiki pia na maana yake kukataa. Unafiki kwa lugha ya haraka haraka ni idharu imani. Unafiki ni kudhihirisha imani. Wasitru alhaqi, imani unaidhihirisha, unaficha haki, yani ule uovu unauficha, unadhihirisha uzuri. Munafiki ndani ya roho yake, mara nyingi za nyuma nimeeleza, imani yake yaitwa al-imanu al-mardud, imani ya kuzingazinga. Wa imanuhu ala tarafi lisanihi, na imani yake iko kwenye inta ya ulimi wake. Huyo ndo munafiki. Walam yastaqiru fi qalbihi, wala haikutulia ndani ya moyo wake. Huyo ndo munafiki. Hata akafanya mema, mema yale hayakubaliwi.
Ulimwengu. Munafiki huyo ndo innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki wamo katika mashimo ya moto chini zaidi, wamo katika mashimo ya moto yaliyo chini zaidi. Ujue munafiki ameshinda kafiri katika uovu wake, na mnafiki ni mtu ambaye amepiga shahada, anaswali, anafunga, anafanya yote ya Uislamu, lakini imani yake haipo ndani ya roho, haipo ndani ya moyo, iko kwenye inda ya mwili wake. Ndo wallahi wallahu, na Mwenyezi Mungu yashhadu, ashuhudia, innal munafiqina, hakika wanafiki lakadhibun, wallahi ni warongo sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia sura nzima ya wanafiki kuelezea ni watu wabaya zaidi kuliko kafiri, ni watu wabaya zaidi kuliko kafiri. Sasa hapa mwanadamu ana vitu viwili, inda kulli shakhsin siwa almasumin lahu nuqatun aldhafi wa nuqatu alquwwati, laysa hunaka shakhsun kamilun mutlaqun. Mwanadamu ana vitu sampuli mbili. Nuqat dhaf kwa Kiswahili, yani ana neno au ana tabia ya udhaifu na tabia ambayo si ya udhaifu. Nitoe mfano kueleweka haraka. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, katika mambo ya ndoa au maisha ya mume na mke ndani ya nyumba, mkishaoana, Mwenyezi Mungu asema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, nimejalia baina yenu nyinyi mawadda, mapenzi, wa rahma, na kusikitikiana. Mmoja katika hayo mawili ikikosekana, nyumba haina amani na mtaa hauna amani na nchi haina amani, kwa sababu ukiwa huna huruma, huna mapenzi, huwezi kumlea mwenzani wako. Ukiwa una mapenzi, huna huruma pia, hauwezi kukaa na mwenzani wako, lazima moja ukusuta. Kwa lugha ya Kizungu wasema kila mmoja duniani anazo weakness. Kila mmoja duniani, hakuna mtu powerful ndani ya dunia si walmasumin, isipokuwa wale mitume na malaika. Sote tulobakia tunayo weakness, kama una hili una lile, lakini mawili lazima patikane. Kwa mke wako uwe na mawaddatan wa rahma, na wewe mke wako kwako wewe awe na mawaddatan wa rahma, mapenzi na sikitiko. Uwe kwa wanao uwe na mawaddatan wa rahma, uwe na mapenzi na sikitiko kwa wanao, watoto wako. Ndio hapo maisha yataendelea uzuri. Bila hivyo lazima kuharibike, sababu kama nafsi haina huruma haiwezi lea mwenzani wake, itamgandamiza tu, itamzalia sababu imgandamize. Ndio tuelezea kufuru wahabiyun jahluhum. Tumeelewa kwamba ukafiri ni nini? Situru alhaqi ni kuficha haki, kuiziba haki, ima kwa kukadhibisha au kwa kuwa na shaka. Huo ni ukafiri. Ndio maana kafir, munafiki pia ni kafiri. Kafiri ambaye hakupiga shahada ni kafiri. Munafiki pia ni munafiki aliopiga shahada pia ni kafiri, kwa sababu Bitakdhibin, kwa kukadhibisha ndani ya roho, au shakin, au kwa na shaka ndani ya roho, au juhudin, au kupinga ndani ya roho, au nifaqin, au kuwa na unafiki wa kutukua maneno ya hawa waumini kwa pekee wasoko Waislamu, kwa tukua yale kwa yale huku na kutukua haya kwa peleka kule. Kwa hiyo munafiki. Na kudhihirisha imani mbele za waumini akiwa na nini? Inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Qur'ani yazungumza hivi munafiki. Hakika sisi tuko na nyinyi waumini. Inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, yani akiwa na wale makafiri na wale makafiri wendani wake, wale wanafiki wendani wake, waambie inna ni kundi hilo, hakika sisi tuko pamoja nani, innama nahnu, hakika sisi mustahzi'un, kuwateza shere wale waumini msikitini. Tukienda sisi tafanya wao, tarukuna wao, tatiadua na wao, lakini sisi huwateza shere. Huyo ndio munafiki. Sasa hiyo ndio ni sifa ya munafiki. Sasa kila mtu ana vitu viwili duniani, nuqatu quwwa wa nuqatu dhafi. Ana weakness ya kuwa na powerful na weakness ya kuwa na udhaifu. Sasa katika hayo mawili ni sharti mwanadamu anayo na awe nayo, lakini kunao kujitahidi uwe ndani ya roho yako una mapenzi na sikitiko, vitu viwili ndiyo mtaheshimiana, ndiyo mtaishi uzuri. Maana tazungumza ule ukafiri wa mawahabi ni ule ujinga waliokuwa nao. Siku moja nikiwa ndani ya gari, mmoja auliza, nilikuwa mimi dereva mwaka fulani niwapeka watu Mambrui kwenye maulidi, nikaonyesha gari nikawapeka Mambrui kwenye maulidi. Basi nilipofika ndani ya biladi ya Mambrui nikaona watu msikitini kelele pale waruka kweli kweli, kelele, wapiga ngoma msikitini. Nikamuuliza, hilo lipigwalo ni ngoma au ni pale? Nikamwambia ngoma. Nikamwambia sawa, ni Wahabi asojua Wahabi, lakini nataka kumweka pale anapotaka yeye. Sasa nikamwambia ni ngoma eh. Nikamwambia sawa, hilo nilovaa mimi ni dera, ni kweli? Kaniambia hapana. Ni kanzu? Kaambia la. Ni dera? Akaniambia si dera. Nikamwambia umesema ulipokwenda Bilali Mambrui, ulipokwenda pale ukaona watu wapiga ngoma msikitini uteza. Nikamuuliza twari ngoma? Akaniambia ni ngoma. Kwani si watu uteza ni ngoma? Nikarudi nikamwambia nyingine. Hili la kanzu nikaliacha, nikaruka lingine. Nikamwambia hata mwadhini msikitini, maana asema afanye kelele msikitini. Piga ngoma alafu afanye fujo msikitini, afanye kelele msikitini. Na mimi nikamwambia baada ya kumwambia ile ni dera, ni kanzu ama dera? Hili ni dera pia. Anaambia hapana, ni kanzu hili. Kaambia dera. Nikamsha kwingine, nikampoteza mada, nikampoteza maboya. Nikamwambia hata msikitini ile adhana kelele. Ah, kufuru hiyo. Kaambia ehe. Nikamuuliza adhana msikitini huadhini kunong'ona, huadhini kwa sauti? Akaniambia huadhini kwa sauti. Kelele au si kelele? Maana yake pole pole si kelele, lakini sauti kelele. Akaniambia kufuru hiyo, si kelele, ile ni ibada. Kumbe ana chembechembe za imani. Nikamtoa kule, nikamwambia sasa basi aloanza kelele ni Mungu.
Kiyama? Na ndio hapo kwanza nikamshangaza. Sasa umezidi kufuru wewe. Nikamwambia una habari, niulize kwa nini nikujibu. Sema tuache mada hiyo. Dereva yuendesha matatu. Nikamwambia tuache. Leta mada nyingine hiyo, iache kufuru, umeingia kwenye kufuru wewe sasa. Unamkufuru Mungu wewe, ingia mada nyingine, tuache mada hiyo. Nikamwambia sasa hata mada nyingine pia tusizungumze. Ete dhikri huko apeleka gari na mimi nete dhikri. Wewe dhikri na mimi dhikri. Hakuna mambo ya kuzungumza kitu. Kimya na mimi kimya. Nikamwambia nyamaza kwa sababu yeye elimu haijui. Alafu angangana kupata kuwezesha ujinga. Ndio kaona nimtie katika uwazimu nimpagawishe. Lakini kamaona haingii, atakungangana, atakalo nafsi yake ndio atakalo liwe. Ndio maana kumwambia atakaye msikiti hata adhana msikitini kelele. Sio kufuru hiyo. Ndio, je, kila kelele huwa ni kelele za madhambi? Hapo ndio swali. Ndio nimesoma aya mbili hapo. Yesu kumpa faida kwa sababu hakutaka faida. Ana uwahabi ambapo uwahabi ule wenyewe haujui, na wahabi waliokuwepo ni wale wahabi wote wenye ujinga. Wao nena kuombeana haifai. Kuinua mkono kwenye dua pia haifai. Utashangaa ameanza alhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqima. Sasa ajabu, iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, wewe tu tukutaka msaada. Yazungumza yeye na wangapi? Yuko peke yake ama yuko na mwendani wake ndani ya swala? Hata ukiwa peke yako sema iyyaka na'budu, sio iyyaka a'budu. Hapana, hiyo wala swala haiswi. Ukisema iyyaka a'budu, wewe tu nakuabudu, swala haiswi. Mpaka useme iyyaka na'budu, wewe tu Mwenyezi Mungu na'budu, twakuabudu. Mko wangapi? Hiyo dua imeanza ndani ya swala. Kuko kuombeana kuko ndani ya swala kabla nje ya swala. Ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim, tuongoze ndia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, ndia ya ambao umewaneemesha. Ni kina nani? Ni wale wema waliotaka kuongoka, Mungu akawaongoza, ndio sirata alladhina an'amta alayhim. Kisha hapo kuna kabila mbili tofauti, Mayahudi na Manaswara. Al-maghdubi Mayahudi, Mungu amekasirikia kwa sababu ya kujua ukaikataa haki, ndio kuiziba haki hapo. Hawataki haki tu bila shi, hawana sababu yoyote, ndio Mungu akawakasirikia pamoja na kuwalani pia. Manaswara walipotea kwa ujinga wao, ndio alaihim wala dhalina ghairi almaghdubi alaihim wala dhalina, manaswara hao. Sasa Mwenyezi Mungu atuepushe, asijalie sisi ndani ya swala hapo, hatuko nje ya swala, tuombeana tukiwa ndani ya swala. Asifanye sisi katika Mayahudi, maanake hawa ni watu wa kibri na Mungu amewakasirikia, wakataka kule kukasirikiwa na Mungu akawakasirikia. Kisha hawa wakapotea kwa ujinga, ndio hawa Mawahabi kupotea kwa ujinga. Walifunga wakafungua kabla ya mwaka huu mwaka ule, kisha wakanena kwenye maklipu, tumekosea tutalipa ile siku. Kilipu ziko tena, tumekosea tutalipa hiyo siku. Wamekosea watalipa hiyo siku. Ujue hukukosea kwa kutaka, kwa kuwa bahati mbaya, umekosea kusudi, yani kwa kasidi, una madhambi. Hata ulipe una madhambi. Ndio kufuru alwahabiyuna jahaluhum, ukafiri wa mawahabi ni ule ujinga wao. Ukafiri si kutoka kwenye Uislamu, yani kule kuficha haki, Umeona hapo tumesema nini? Suratul Fatiha mtu haipati, asema kunyanyua mkono wakati mnaomba dua haifai, na ziko hadithi zaidi ya 50 za kunyanyua mkono hivi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Ziko hadithi sahihi zaidi ya 50 za kuomba dua. Ndio maana hiyo rafu yadaini fi duai, kuinua mkono, mikono miwili katika dua. Yaani watu hawaelewi, lakini hufuata mambo ya ujinga ujinga yasioeleweka. Wasiqa alladhina, kelele Mungu azipiga wapi? Huko siku ya Kiyama azipiga wapi? Hasikia sasa. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, Suratul Zumar, Suratul Zumar aya 71. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Zumara ni nini? Imekuja tafsiri nyingi sana, maana tofauti sana nyingi. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara wayusaquna ilaiha zumaran ay firaqan mutafarriqatan, watapekwa kwa moto wa jahannam zumara, makundi tofauti tofauti. Zumara bimaana nafkhi fil mizmari bialati musiqiyatin bialati musiqiyati, watapekwa kwenye jahannamu na malaika zabani na wengine wote katika malaika Mungu atakawaamrisha wapekeni hawa motoni, tena kwa ala za ngoma kwa ala za miziki. Mizmar ni zile ndumbari watu hupiga kasba kwa Kiswahili, ni zile gita ambazo hupigwa kwa kelele, ni zile ngoma watu hupiga huku imewamba huku imewamba, kata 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 kata, kama wale kadundu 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 kwenye makanisa. Hiyo ndo ngoma. Mizmara ni ile ile twari ambao hupiga nayo sisi ndani ya msikiti, nje ya msikiti, ndo mizmara. Mizmar yaelezwa ni zile ala za miziki. Hiyo ndo tafsiri ya Kiarabu. Basi sasa kupepwa wale watu kwenye moto wa jahannamu zumara, na ala za miziki, yani ala za kupiga kelele huku wanapiga, yani kama ni dhikri, kama ni furaha, kama ni kuzomwa. Sasa hawa watu wa motoni hupekwa kwenye jahannamu na kuzomwa na kelele na kila aina ya kusutwa. Ndio maana wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, watapekwa kwenye jahannamu na kelele za kuzomwa. Oh, tuliwaambia kule duniani msali, mfunge, mtoe zaka, mfanye kadhaa, mkatugusha, mkatudharau, mkatupiga kejeli, mkatukawa tusengenya huko. Ehe, sasa vumilieni leo, mtachomeka mpaka mtakoma leo. Ndio hiyo, yani huyo mwambia hiki, yule mwambia hiki. Sasa hizi ni lugha za malaika kuambia wale watu ambao kupekwa motoni. Ndio wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, ni lugha na kelele za kusomwa ho ha he he, huwa sema lake, huwa sema lake, huwa sema lake, huwa sema lake. Ndio wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara. Zumara ni fujo na kelele. Na tafsiri hiyo nyingine, wasiqa alladhina ittaqau rabbahum ila aljannati zumara, wasiqa alladhina ittaqau rabbahum ila aljannati zumara. Hizi pia kelele. Ndo kaambia yule dereva adhana pia ni kelele. Anaambia haya tayari umeweza kufuru. Ndio fahamu ni kelele. Wasiqa alladhina ittaqau rabbahum ila aljannati zumara, nikamwambia anaweza kelele ni Mungu. Akanambia tuache mazungumzo haya ya ukafiri. Nikamwambia huelewi, ndio maana nasema ni ukafiri.
Nikamwata kwenye ujinga kwa sababu hataki kuelezwa. Ndio wasiqa alladhina wayusaquna alladhina ittaqaw rabbahum, watapekwa ilaiha kwenye janna ambao wamemcha Mola wao, wamemwogopa Mola wao, waliotii amri za Mola, walikatazika na maasia na maovu na machafu duniani, wakiwa pia wana uwezo kufanya. Hakuna aliweza kuzini akawa hana uwezo wa kuzini, roko anao uwezo wa kuzini. Hakuna aliweza kuiba awe hana uwezo wa kuiba, kumbe anao uwezo wa kuiba. Mchana wa Ramadhani mtu ana pesa mfukoni, aweza kula kaingia kajisita, akaenda mahala penye makafiri akanunua chakula akala, kisha wale wakamtilia chakula wako biasharani, naam, wakampa chakula pilau, maharagwe, kunde, mbaazi, pojo, mahamri, chapati, mwikwimo, kila kitu kila kitu, akashiba ndi. Hata wakiangalia huyu si Muislamu hapa kando, lakini mwenyewe una pengine na dharura zake. Kafiri hukupa chakula, pengine ako safarini, hauwezi mjaji mtu ambaye akuja hotelini, nipe pilau, nipe kidheri. Jamani, pia watu wafunga wale wana kidheri. Hujui ana dharura gani.